Somebody say, praise the Lord.
Mtu asema Bwana asifiwe.
Ain't he good?
Uko mwema?
Isn't he? Wind is blowing a lot up here. I said, somebody say, praise the Lord again.
Mtu asema Bwana Yesu asifiwe tena.
He good, ain't he?
Ni nzuri sawa.
Do you love him?
Unapenda Mungu?
Well, we're going to find out how much you love him tonight.
Tunaenda kujua kwa kiwango gani unampenda Mungu.
You know something, sometimes the word that comes
Wakati mwingine neno huja,
easy and everybody just rejoice and praise.
watu wanafurahia, wanaanza kurukaruka.
But when that hammer comes, we find out, are we really praising him?
Lakini wakati nyundo inakuja inaonyesha
The hammer come and make you back up. Wonder, do you want to serve him?
hapo, inakuja kujulikana kama kweli unamtumikia.
But we should love him regardless. Is that right?
Lakini tunampenda haijalishi ni nini. Sio ni hivi sawa?
We're not going to waste a lot of time.
Hatutapoteza muda.
We'll go ahead and get into the scriptures.
Tutaenda katika maandiko.
Just 1 second here and we'll get into it. We want to talk about tonight,
Nataka tuzungumzie leo
strive to enter in the strait gate.
kuweza kung'ang'ana kuingia katika malango.
It says strive, so meaning put forth an effort. Don't say you love Jesus
Usiseme tu napenda Yesu
and yet not put forth an effort to live right.
lakini haung'ang'ani kuishi vyema.
Is that right?
Hiyo iko sawa?
Everybody's silent right now. Is that right?
Hiyo iko sawa, kila mtu sema ndio.
That means we're going to live right if we say we love him, right?
Tunaposema tunampenda lazima tuishi vyema.
First, let me say this.
Wacha niseme hivi.
I notice in many places, and I always mention this when I come to Africa,
Na nimetembea mahali pengi Afrika na nimegundua hili katika Afrika
and many other places, even at home.
na hata kule nyumbani.
It's not right for a preacher
Sio vizuri kwa mhubiri
to have more than one wife,
kuwa na mke zaidi ya mmoja.
no matter who they are.
Haijalishi hao ni nani.
The Bible teaches a man should have one wife.
Maandiko yanasema mwanaume anafaa kuwa na mke mmoja.
How many of y'all got more than one wife?
Wangapi wako hapo wako na wake zaidi ya mmoja?
Let me see your hands.
Tuone mikono yenu.
How many of you believe it's all right to have more than one wife?
Wangapi ambao wanaamini vizuri kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Well, let me ask you this.
Wacha niulize hii.
How many of you believe it's all right to have more than one woman? You know, I don't believe y'all telling me the truth.
Sidhani kama utakuwa unaniambia vizuri.
The Bible says a man a lie.
Maandiko yanasema mwanadamu ni
Bible teaches them that God hate a liar.
Mungu anachukia uongo.
It's better to tell the truth.
Ni vyema kusema ukweli.
But no, it's not right for a man to have more than one wife.
Lakini sio vyema ya kwamba mwanaume awe na wake zaidi ya mmoja.
Bible says a bishop
Maandiko yanasema askofu anafaa kuwa na mke mmoja.
should have one wife. Bishop meaning a preacher
Askofu anamaanisha ni mhubiri.
and anybody else, but especially a bishop. It teaches.
Aswa sana askofu ama mhubiri.
I asked the question this evening.
Niliuliza swali jioni,
If you see some side faces, they want to know, is he going to say it? Usually if God put on my heart, yes, I will. One thing I do like about
kitu ambacho napendezwa nacho
Kenya,
Kenya,
Is that if you have several kids, it's by one man.
Ya kwamba wakati mwanaume anakuwa na watoto wengi,
A lot of countries out there, women have kids.
huko nje unapata wanawake wako na watoto,
You can't count out of 10 fingers, you can't count the men that those children are fathers to.
unapata ya kwamba mama hako, lakini wa baba hawa watoto wote hawapatikani.
Meaning one, she got a baby by this one, got a baby across town,
Unapata huyu ana saa na huyu anaenda na saa kule, anaenda na saa, anaenda na saa mwingine huko,
got a baby over the hill, but it still ain't good if you ain't married.
lakini pia anaona kwamba ameoleka.
If you're going to have children by a man, if he's a good man, then you should marry him.
Ukipata mume ambaye ni mzuri, ni vyema hata uoleke.
Don't just let a man just ruin your life
Usiruhusu tu mwanaume kuharibu maisha yako
and you're not married him.
na wewe haujaoleka.
Because they'll ruin your life and then leave you.
Wanakuharibu na wanakuacha.
The Bible teaches that you don't commit fornication.
Lakini Biblia inasema ya kwamba tusifanye uzinzi.
At the same time, it teaches you don't commit adultery either.
Na hata hivyo inasema pia usiweze kufanya usherati.
So men, if you commit adultery, you got a wife at home and you're going on the outside committing fornication with somebody else,
Wakati ambapo uko na mke unaenda nje unakuwa na mapenzi na mke mwingine, hiyo ni makosa.
you're wrong for that. And I hope this voice getting way out there
Najua kwamba hii sauti inafika mbali sana,
because people need to know
maana watu wanafaa kujua
you don't sin just because you
ya kwamba
call yourself a Christian.
unaanza tu kutenda dhambi kwa sababu unajiita wewe ni Mkristo
You don't still commit sin.
na bado unafanya dhambi.
The Bible said that the wages of sin is death.
Maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
I said, it says the wages of sin is death.
Na kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Sometimes we wonder why all kind of sickness and diseases and stuff come upon us or bees in the land. It's because there's sin in the land.
Tunashangaa mbona magonjwa na maradhi tunatushambulia, ni kwa sababu dhambi ziko katika nchi.
He told Joshua, say, get up off your face.
Kwa sababu katika Yoshua inasema
Said there's sin in the camp.
ya kwamba kuna dhambi katika nchi.
When there's sin in the camp, God cannot work. Matter of fact, the Bible says
Hata dhambi zikiwa mahali Mungu hawezi tembea. Maandiko yanasema
that our sin caused God to turn his face from us.
dhambi zinafanya Mungu anageuza uso wako kinyume na sisi.
I remember one day
Nakumbuka wakati mmoja
I was praying
nilikuwa naomba
and I looked up in a high mountain
na nikatazama kule mbali katika mlima
and I saw the Lord.
na nikaona
But at the same time, when I saw him, I saw him turn his face from me.
wakati ambapo nilimuona nikaona anageuza uso upande mwingine.
Then I heard that scripture speak of that he turned his face from a man's sin, is what the Bible talking about.
Nasikia maandiko yanasema ya kwamba anageuza uso wake kutoka katika dhambi za wanadamu.
We can say we're Christians all day long,
Tunaweza kusema tuko Wakristo,
but there's a life that a Christian must live.
lakini kuna maisha ambayo Mkristo anafaa kuishi.
You don't walk around committing sin anytime you get ready.
Hauwezi kuendelea kutenda dhambi.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
In other words, if you commit sin, if you don't walk that straight and narrow way as a Christian, it's coming after you.
Ka usipotembea kwa njia ambaye ni nyembamba kama Mkristo, kifo inakujia.
We live that life because other people watch us also.
Tunaishi maisha maana watu wengine pia wanatutazama.
What you do, other people's watching you.
Unafanya mambo watu wengine wanakutazama.
So we as Christians, as preachers, don't need to commit sin, and especially when people watching you.
Tufai kufanya dhambi na watu wanatuona.
There's no reason to commit sin anyway, but don't commit sin right in front of a sinner's face.
Kwamba hata ni vibaya sana unafanya dhambi na unafanya mbele ya wale ambao hawajaokoka.
You cause the word of God to become a non-effect to that person.
Unafanya neno la Mungu haliwezi kudhihiria kwa huyo mtu.
It's time for every man to come to the knowledge of the truth. Sin is wrong.
Kujua ukweli, lakini dhambi,
Every preacher, every Christian, sin is wrong.
ya kwamba dhambi ni mbaya,
And there's a death behind sin.
ya kwamba kuna kifo kwa dhambi.
That was death when Adam disobeyed God.
Dhambi inaonekana wakati Adamu alikataa kutii Mungu.
We talk about being led by the Spirit. The Spirit don't lead you to commit fornication,
Roho hawezi kuongoza kufanya uzinzi,
but it leads you to live right.
lakini inakuongoza kuishi vyema.
Every last one of us, it leads us to live right.
Inakuongoza kuishi vyema.
It leads children to treat their parents right.
Inatuongoza tuweze kushughulikia watu vizuri.
You don't curse out your mother or your father, the very, very one that birthed you into this world.
Hauwezi kulaani baba na mama wale ambao wamekulea,
There's a reward to the good, and there's a reward to the end.
na kutakuwa na mshahara.
A reward to the wrongdoers too.
Kuna mshahara ya matendo mabaya.
I had this dream vision a long time ago.
Niliona ndoto hii muda mwingi iliyopita.
I saw myself,
Nilijiona
and I saw thousands on thousands of people
na nikaona maelfu ya watu
standing before the judgment seat of God.
wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
And when I saw this, I saw he had a little book in his hand.
Na nilipoona nikaona ako na kitabu mkononi,
And he began to read from this book.
na akaanza kusoma kutoka kwa kitabu,
And he said, all liars,
na akasema kwamba uongo wote,
all whoremongers,
wale ambao ni wa kusambaza maneno,
all fornicators.
wale wazinzi wote.
But every time he would call each one of these names that people were,
Na wakati alikuwa anaita majina haya kulikuwa na watu.
I heard something like a hatch open up.
Niliona kama jehanamu inafunguka,
And I saw the bottomless pit.
na nikaona pale chini kabisa.
But when he said, all liars, I dropped to my knees.
Lakini wakati alipozungumzia kuhusu waongo, nikaingia kwa magoti yangu.
And I said, God, am I a liar?
Akasema, Mungu, mimi ni muongo?
And I heard a hatch open up.
Ardhi inafunguka.
And I saw people that was liars falling. You ever notice a person murder somebody? 2 or 3 weeks you'll hear about them murdering somebody else.
Ama unasikia mtu ameua mwingine.
That spirit is real, just like committing fornication.
Hiyo roho iko na kama tu uzinzi pia.
Unless a man get delivered, he cannot stop committing fornication.
Watu wanafaa kukombolewa kila wakati, wakome uzinzi.
A preacher can turn around and get saved and get the Holy Ghost.
Mchungaji anaweza keuka apate Roho Mtakatifu,
But if he don't crucify that flesh,
lakini asiposulubisha mwili
he'll go back to doing what he was doing before he got saved.
ataendelea kutenda ile alikuwa anatenda kabla aokoke.
This is real.
Hii ni kweli.
You get saved, that's a life to live.
Unaweza kusema ni uongo.
That's a straight and a narrow path to travel down. There's a straight and a narrow path to follow.
Hiyo ni njia ambayo inaelekea mwanguko.
As a Christian, We don't walk around doing what we want to do.
Mkristo haufai kutembea na kufanya kile unataka kufanya,
There's too many people out here viewing what you're looking at, what you're doing.
kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaona kile ambacho unafanya,
Looking at what I'm doing.
kuona kile ambacho mimi nafanya.
So we want people to look at us as men of God, as children of God,
Lazima tuone watu watuone kama watumishi wa Mungu,
living a life
tukiishi maisha
of holiness,
ya utakatifu,
treating one another right, treating one another right,
tukiweza kuwashughulikia wengine vizuri,
and not living any kind of way.
na sio kwa
It's the same as the man in the Bible what talked about,
ni kama mtu katika Biblia ambaye tumezungumzia,
what Jesus spoke about,
ambaye Yesu alizungumzia
how he went to the rich man's house
wakati alipoingia katika nyumba ya tajiri
and he sat at the gate of the rich man.
na akasimama katika malango ya mtajiri.
Now, he wasn't a man that was committing fornication.
Hakuwa ni mtu ambaye amefanya uzinzi,
He just wanted some food.
alikuwa anahitaji tu chakula,
He wanted to be fed.
alihitaji kulishwa,
But the rich man wouldn't even just give him a crumb.
lakini hata tajiri hangempatia hata mabaki.
Sometimes you have to watch your heart
Wakati mwingine wafaa kutazama moyo wako kama Mkristo.
as a Christian. Somebody's poor,
Mtu ambaye ni maskini
come asking for bread.
anakuja kwa ajili ya mkate,
Sure, of course, you might have one small loaf.
unaweza kuwa na mkate kidogo.
Even the man in the Bible, that one small loaf that he had,
Hata huyo mtu katika Biblia alihitaji tu mkate kidogo,
because of his importunity, because of him coming asking so much,
kwa sababu yeye kuja kuuliza vingi.
he had company at his house. He wanted to lay something before his company. He had family and friends at his house. He wanted to take the bread, get some bread to feed them.
Kulikuwa na watu katika jamii ambao alifaa awapatie mkate.
So he went to his other friend
So akaelekea kwa marafiki
house and asked for bread.
ambao walikuwa wanauliza mkate.
And because he kept knocking and kept knocking,
Kwa sababu aliendelea kukonga na kukonga,
he rose up from his bed and gave him a piece of bread.
aliamuka katika kitanda na kumpatia kipande cha mkate.
Sometimes it might be your last,
Inaweza kuwa labda ni mwisho wako,
and that's all you got.
na hivyo ndivyo unapata.
Remember the widow woman? All she had was that one mite,
Unakumbuka huyo mchana ambaye
and she put it in the offering.
alikuwa na chakula cha kukula tu usiku,
Just that one mite is all she had.
alikuwa na chakula cha kukula siku moja
And she gave it.
na akapeana.
It's been times that I myself,
Ni muda ambapo mimi mwenyewe
I would stop my car. I would stop my car
nilingesimamisha yangu
because I saw somebody begging on the street.
kwa sababu ningeona mtu,
And I would go in my pocket, not and get the smallest bill, but sometimes the biggest bill I had,
na wakati mwingine nilikuwa najaribu kulipa bills,
and give unto them
lakini nachukua na wapatia
because they had a need
kwa sababu wako na hitaji
to whatever it was, but because they was asking.
kwa lile ambalo ilikuwa, kwa sababu tu walikuwa wameuliza.
See, being a Christian goes even further and beyond just me and you living a life, but giving and helping one another. It is living the life.
Lakini kuishi maisha ni vyema, kuishi maisha ya kusaidia watu, hiyo ndio kuishi.
It is right to help your neighbor.
Ni vizuri kusaidia jirani,
Not to look at your neighbor and say, no, he ain't about nothing.
sio kuanza kuangalia neighbor na kusema kwamba sina haja na wewe,
But it's right for you to give
lakini ni vyema kutoa na kusaidia,
and to help. Not as the way the rich man did Lazarus.
jinsi vile, sio kama vile tajiri alifanya Lazaro.
And you know what Lazarus died.
Unajua Lazaro alikufa,
And the Bible said when he died, into Abraham's bosom
alienda akaingia katika kifua cha Abraham.
he went.
Alienda
That's a way of saying into God's bosom the poor man went.
hapo ndipo maskini wa Mungu aliweza kuingia.
The beggar went.
Hapo ndipo mle wa muombaji alienda.
But soon after, the rich man died.
Lakini baadaye pia tajiri alikufa.
But the Bible says in hell, in hell, he lifted up his eyes.
Lakini maandiko yanasema aliingia jehanamu. Hapo jehanamu akainua macho,
Just because he didn't want to give a crumb, didn't want to help out his neighbor some kind of way.
kwa sababu hakutaka tu kusaidia jirani yake ama kusaidia maskini.
Let me tell you something. The problem, some of the reasons that Kenyans and all across this world can't get themselves together in some ways because they haven't learned that they need to help out their neighbors.
Watu wengi wewe unapata hapa Kenya watu wengi hawabarikiwi maana hawataki kusaidia wengine.
Sometimes if you got a little bit more
Wakati uko na vitu vingi,
and your neighbor ain't got nothing, don't forget your neighbors.
na usisahau jirani yako.
But help your neighbor.
Saidia jirani yako.
If that's right, clap your hands.
Kupigia Yesu makofi.
Help your neighbor.
Saidia jirani yako.
Help the man, the woman that needs help.
Saidia mwanamume na mwanamke msaada.
If you remember your neighbor, God will remember you.
Ukikumbuka majina ya jirani zako, Mungu atakukumbuka.
But in hell, the rich man lifted up his eyes.
Lakini jehanamu tajiri aliinua macho.
You can tell he was in hell because he talked about how parched his tongue was.
Kweli ungesema ako katika jehanamu, maana alikuwa anazungumza vile ilipokuwa chini.
He said, Abraham, Father Abraham,
Lakini baba Abraham,
could you just send Lazarus
tuma Lazaro
just to dip his finger in a little water to cool my parched tongue?
ili aweze kuwekeza kidole chake kwa maji, akuja apoese uchungu kwa ulimi wangu,
He said, for I am tormented.
maana ninateseka.
Hell is a place of torment, and you don't want sin to take you there.
Jehanamu ni mahali pa mateso, hawezi kutamani kuenda pale.
When I was about 9 years old,
Ilikuwa miaka 9
I fell off into this deep sleep or this deep dream or something like that.
niliweza kuingia katika ndoto kubwa
And I found myself laying around some big rocks.
na nikajipata juu ya jiwe kubwa,
But the flames of hell, fire was rising up all around me, and I was burning.
na kulikuwa na mwinuko wa moto karibu na mimi, na nilikuwa nachomeka.
I was burning in hell, folks.
Nilikuwa nachomeka jehanamu.
This place is literal.
Hili jambo ni hakika.
It's not imagination of your mind. Hell is real.
Jehanamu ni kweli,
And people that don't do right is going to go to that place.
na watu wasiotenda mema wanaingia jehanamu.
Young people don't treat their parents right is going to go to that place.
Vijana wasio walinda wazazi wao wanaingia pale.
If your preacher ain't, your pastor, your preacher ain't telling you about hell, he's not doing you right.
Mhubiri wako asipokuambia kwa kuhusu jehanamu hakusaidii,
Because the wages of sin is death.
maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Jesus said, if a man die in his sin,
Yesu anasema mtu akifa kwa dhambi,
if you keep committing sin and one day you die,
kama ulifanya dhambi na ukakufa,
while you're committing sin, he said, where I am, you cannot come.
wakati unapofanya dhambi penye niko hautakuja.
If you live a sinful life,
Ishi maisha ya dhambi,
where Jesus is come is
wakati mahali Yesu ameenda mule mbinguni,
in heaven, he said, you cannot come.
anasema hautakuja pale.
He says, no way that you can come.
Anasema hakuna, hautawezi kukuja,
Because the wages of sin is death.
maana mshahara wa dhambi ni mauti.
We got to make it right.
Twafaa kuishi vyema.
The Lord sent me here to preach the truth, to tell the truth.
Yesu Mungu amenituma hapa kuambia ukweli.
Not just a fool. He told me he wanted to bring Africa revival.
Aliniambia anataka kuleta uvuvio Afrika,
But something standing in the way that cannot be there.
lakini kuna vitu zinasimama njia ya uvuvio hawezi ingia.
People have to make up their minds
Watu wanafaa kufanya uamuzi na kuacha dhambi,
Africa can be a prosperous nation.
ya kwamba Afrika
And all that you have, you can be very prosperous.
ya kwamba unaweza kuwa na ufanisi,
He said, in the day that you hear his voice,
ya kwamba siku unaposikia neno la Mungu
harden not your heart, as they did in the day of provocation.
usifanye moyo wako kuwa mgumu, jinsi walipofanya katika siku ya uasi,
Just like you listen to me right now.
jinsi tunavyosikia siku ya leo.
Don't allow yourself to heart to be hardened
Basi usiruhusu moyo wako kuwa mgumu
as you listen to me.
unaponisikiza,
But open up your heart and hear God.
lakini fungua kinywa moyo wako usikize kutoka kwa Mungu.
God wants to do great things
Mungu anataka kufanya mambo makubwa
in this region
katika mji huu ama eneo hili kwa ajili yako,
for you. It's not in God's heart for Africa not to flourish,
kwa sababu hataki Afrika ipotee,
but it's in his heart for prosperity.
lakini anataka Afrika iendelee,
And by turning to Jesus Christ, that's your first step to prosperity.
ya kwamba unapomgeukia Yesu, hatua ya kwanza ni kuendelea ama kufanikiwa.
The man of God said in the Bible, said that
Mtumishi wa Mungu anasema katika Biblia
I wish above all things.
ya kwamba natamani katika zaidi ya mambo yote.
And he was talking about the family of God.
Alikuwa anaongelea kuhusu familia ya Mungu,
I wish above all things you prosper, you would be in health, even as your soul prospers.
ya kwamba natamania kwamba kwa mambo yote uweze kufanikiwa, uendelee katika afya yako hata wakati nafsi yako pia inapoendelea.
So God has a plan for his people.
Maana Mungu ako na mpango kwa watu wake.
God wants to change this nation to be a prosperous nation.
Maana Mungu anataka abadilishe mji huu kuwa mji uliofanikiwa.
He see your hunger.
Mungu anaona kiu chenu,
He's seen you moaning. He's seen you crying.
anaona kulia kwenu, anaona kuomboleza kwenu.
And he wants to do something about it, but you have to get rid of your sins the same way any other nation does.
Unataka afanye jambo la kila lazima ufahamu ya kutoka kwa dhambi.
If you got two wives, tell one of them you got to go. That might be a hard decision, huh?
Inaweza kuwa ni uamuzi mgumu.
You got five men, tell one of them, no, tell four of them you got to go.
Yaani kama uko na wake wengi, ambia mwingine wewe enda. Ama kama uko na wanaume mwingine wengi, ambia huyo mwingine wengine wewe enda, nibaki na mmoja.
If you know somebody got five men after the night, tell them they better get rid of them. Got two wives, you better get rid of them.
Kama uko na wake wawili, huyu mwingine anatakana uachane naye. Ni uamuzi mgumu.
Tell them, say the Holy Ghost
Mwambie Roho Mtakatifu
done come to Africa.
anataka kuja Afrika.
And he said, depart from iniquity.
Anasema toka katika dhambi.
Depart from iniquity.
Toka katika dhambi.
Iniquity being hidden sin, depart from wrongdoing.
Itoka katika maovu ama matendo mabaya.
It's time to live right.
Anza kuishi vyema.
It's time to treat your neighbor right.
Anza kushughulikia jirani vizuri.
It's time to do your best you can do for God to help folks.
Tenda akauka, anza kutenda mema kana kwamba unamtendea Mungu.
Let me tell you about another time.
Wakati mwingine
I was at this crusade,
nilikuwa katika mkutano wa hadhara,
and while I was sitting there, I went into a vision,
na wakati nilipokuwa nimeketi pale nikaingia katika maono,
and I saw people's hands up, way up in the air,
nikaona watu wameinua mikono hewani,
but I saw them in hell.
lakini nikawaona jehanamu.
I saw the people in hell
Nikaona watu jehanamu
with their hands up, begging God to have mercy on them.
wakiinua mikono wakiitia Mungu aweze kuwarehemu, lakini walikuwa wamechelewa.
But it was too late. If you go to that place, ain't no returning.
Ukiingia pale hakuna kurudi.
You can't come back if you go to that place.
Ukiingia jehanamu hakuna kurejea.
Lazarus said, the rich man said,
Tajiri alisema
if you can only He can only take his finger and just cool my tongue.
Ukichukua tu kidole na uweza kupoesha ulimi wangu,
He said, for I'm tormented in these flames.
maana nateseka hapa mahali.
If your pastor won't tell you right,
Kama mchungaji hawezi kuambia ukweli,
don't you allow yourself to be tormented in no flames.
Usiruhusu wewe kwenda kuteseka.
There's many pastors in this community. Many of you know many pastors. If they will not tell you right,
Kuna wachungaji wengi wasipokuambia ukweli,
don't you be tormented in no flames of hell.
usiweze kuruhusu kuteseka jehanamu.
The devil was trying to keep me from coming here this evening to preach this message.
Shetani alikuwa ananusia kuja jioni hii kuhubiri ujumbe huu,
Hell is literal. It's a literal flame of fire.
ya kwamba jehanamu ni ukweli, kuna moto.
It's for people that will not and won't do right.
Ni kwa wale watu ambao hawataki kutenda vyema.
Here I was 9 years old, and I could feel the flames of hell all around me, and I was burning.
Niko miaka 9 lakini ningehisi umeme ya miale ya moto imenizunguka.
Don't be fooled, people. What a man soweth, he will reap.
Usidanganywe, chochote mwanadamu anapanda atavuna.
God just let you live a little longer to give you a chance to turn from your ways.
Mungu anaweza kupatia muda uishi kidogo ili kupatia nafasi ya kubadilika.
He gives every man a chance to repent.
Kila mtu Mungu anampatia nafasi ya kutubu.
It's time for change.
Ni wakati wa mabadiliko.
And that change is time for is today.
Lakini wakati wa kubadilika ni huu.
It's time for men and women to live right.
Ni wakati wa wanawake na wanaume kuishi vyema.
Up there,
Pale juu
there's something headed to this world. There's hell headed to this world.
kuna jehanamu ambayo inaelekeza ulimwenguni.
The Bible said the earth is going to melt. You hear me?
Maandiko yanasema ardhi itayeyuka.
Said that the earth is going to melt
Ya kwamba ardhi itayeyuka
with a fervent heat,
na moto mkali,
flames of fire.
miale ya moto.
The Bible said the earth is going to roll like you unrolling scrolls.
Ya kwamba dunia itaweza kusungushwa,
The atmosphere is going to unroll.
ya kwamba hiyo anga itaweza kuviringishwa,
And Jesus going to step through that atmosphere.
na Yesu atashuka chini.
The Bible said, and every eye
Maandiko yanasema ya kwamba na kila jicho
is going to see him.
itamuona.
He said he going to put the goats on his left.
Ataweka mbuzi upande mwingine
He going to put the sheep on his right.
na wakondoo ataweka mkono wa kulia.
And you know whether or not you're a goat.
Na unajua kondoo wa mbuzi,
If you button heads with somebody every chance you get and everywhere you go, you a goat.
kama wewe unaelekea jehanamu, wewe ni mbuzi.
Stop calling yourself a Christian because you're a goat.
Usianze kujiambia wewe ni Mkristo, wewe ni mbuzi.
If you always got something against somebody, you ain't no Christian, you a goat.
Wewe sio Mkristo, wewe ni mbuzi.
And if you're a goat, you're going to be cast in the flames of hell.
Na kama wewe ni mbuzi utatupwa katika miale ya moto.
The flames of fire. You don't want to go there, folks. You don't want to go to hell.
Haufai kuingia jehanamu.
Let me hit you. Let me tell you.
Wacha nikwambie,
That's an awful place. You can't return once you go there.
hapo ni mahali pabaya, hauwezi kurejea ukiingia pale.
Old people in their 90 years old, they go into hell because they wouldn't change.
Hata watu wakiwa miaka 9 hawataingia jehanamu kama hawatabadilika.
People in their 30s, they go into hell because they refuse to hear God.
Watu wakifika hata 30 wataingia jehanamu wakikataa kubadilika.
And nobody ain't going to be able to say, I didn't have a chance.
Hakuna mtu atasema sikuwa na nafasi.
Because God going to give every man a chance.
Maana Mungu anapeana kila mtu nafasi ama fursa.
Every man a chance.
Kila mtu anapewa nafasi.
Just like I'm standing here today and you standing here.
Jinsi vile nasimama hapa na wewe unasimama pale.
Tomorrow, You might not be here.
Kesho Hautakuwa hapa labda.
I just heard a voice that says, thus saith the Lord.
Na nasikia tu sauti ambayo inasema, sema Bwana.
Tomorrow you might not be here if you don't give your heart to the Lord
Kesho hautakuwepo kama hautapeana moyo wako kwa Kristo
and have a different view about living right.
na kuwa na mtazamo tofauti ya kuishi vyema.
A life of God ain't partying. A life of God is not having a good time just partying.
Wakati wa kuishi vyema sio tu kuwa na Mungu ama kuwa tuna wakati mwema.
Some of the party I'm talking about, you go to the clubs, leave church, the same dance you do in the club, you bring it to church.
Wengine unaingia katika vilabu, unapata zile dansi ambazo unacheza kwa vilabu ndio unaleta kanisani.
You all know I'm telling the truth. You ain't got to smile. I see it every day myself, even in my own country.
Hata kwa taifa langu nasema hivyo tena.
Doing the boogie, praise dancing, whatever you call it.
Unapata ile dance,
They going to praise dance they way into hell too. They going to praise dance they way into hell.
wanacheza wakiingia jehanamu.
They ain't living no life. Ain't no Holy Ghost.
Hakuna roho,
They ain't got no Holy Ghost.
hakuna roho hapo.
Pardon me for if I interrupted your way of life. Just because you can sing in the church ain't going to get you to heaven.
Usifikirie tu kuimba kanisani utaingia mbinguni.
Just because you the best dancer in the church ain't going to get you to heaven.
Unafikiria wewe ni danza mzuri sana kanisani utaingia mbinguni.
But it's going to take a life to live.
Lakini inachukua maisha kuishi.
Living a life, being born again.
Ishi maisha na kuwa kumeokoka
Being born of the Spirit
na kuwa kwa kiroho
and of God's word.
na kwa neno la Mungu.
That we got to do.
Hiyo ndio tunafaa kufanya.
Live right.
Ishi vyema.
Love God.
Penda Mungu.
How many of you love God?
Ni wangapi wanapenda Mungu?
Raise your hand if you love him all over.
Inua mkono wako kama unapenda Mungu.
Hold your hands up. Don't be afraid. If you love him, hold your hands up.
Usiogope Mungu.
Confess him.
Unaweza inua mikono umkiri yeye.
Do me a favor. Do God a favor. Stand up on your feet one time.
Simama kwa miguu yetu miwili.
I call these hands and arms, I call them lightning rods.
Tusimame wote kwa miguu miwili.
It's a connection with God.
Unapoinua mikono unaunganika na Mungu.
When you raise your hand toward the heavens,
Unapoinua mikono kuelekea mbinguni,
that's a connection with God.
hapo unaunganika na Mungu.
That same power can touch you.
Kwamba zile nguvu ambazo zinaweza kukuongoza.
Is that all right?
Hiyo iko sawa?
Come on, stand on your feet.
Simama kwa miguu yako miwili tafadhali.
Matter of fact, come on, come on, brothers, move in some toward me.
Songa, songa, songa karibu tafadhali. Songeni karibu.
Move in some toward me.
Songa karibu na mimi.
Come on. I want to tell you about something. Come on, folks.
Songeni, songeni karibu tafadhali. Songeni.
Come on, my sisters and brothers.
Songeni karibu ndugu zangu na dada zangu.
Moving toward with me as close as you can get. Come on, young people.
Vijana njooni, njooni karibu.
I'm going to ask God to do something for you all too today. And everybody I can. Come on in close.
Karibu, karibieni na mimi.
Come on in close.
Kujeni karibu.
Do you believe he's real? Do you believe it?
Unaamini ya kwamba Mungu ni kweli?
You believe he's real? You believe he's real? You believe it? And I know you do. You believe it.
Unaamini?
He's more real
Ni kweli.
than any one of us. One day,
Siku moja
he walked in my room.
aliingia kwa chumba changu
The year of 2020, of 2000.
mwaka wa 2000.
He walked in my room
Aliingia kwa chumba changu
and he began to talk to me.
akaanza kuniongelesha.
His face was one of the most humblest face
Uso wake ilikuwa isiyokuwa ya kutisha,
a person can ever see.
ambaye mtu anaweza ona.
One day he told me,
Siku moja akaniambia,
he said, teach my people
sema fundisha watu wangu
to know who I am.
kujua mimi ni nani.
You know, in Africa, it might not be a lot of finances rolling right now,
Labda Afrika tunaweza kuwa hatuna fedha za kutosha,
But do you remember the scripture?
Ikiwa unakumbuka maandiko
The poor have the gospel.
ya kwamba maskini wana
You got the best finance that there will ever be.
na kutakuwa na fedha zaidi ya vile imewahi.
Knowing God,
Kujua Mungu,
all the riches in the world is not compared
utajiri wote haiwezi kulinganishwa
to what you have.
na kile ambacho uko nacho.
You have Jesus Christ,
Uko na Yesu Kristo,
even standing here on this ground this day.
hata kusimama ama simama katika mchanga huu,
And he's ready to help each and every one. You back over there,
na ako tayari kusaidia wale ambao wako nyuma pale.
if you can come closer,
Kama mnaweza kuja njooni,
the Lord wants to help us all.
Mungu angependa kutusaidia.
With one mouth, raise your hands.
Inua mkono wako mmoja.
Just raise them high. Raise them up to the Lord. Don't dare raise them up to a man. Don't dare raise them up to me. But raise them up to
Hauinui kwa sababu yangu, unainua kwa sababu ya Mungu,
the God that wants to direct your life.
kwa sababu ni Mungu ambaye angependa kuongoza maisha yako.
I was telling them coming down here, as we came down here,
Kija hapa
a great flood of some sort is going to hit. It's between the airport was coming this way, and when I saw it, I saw the streets, what looked like normal streets. I saw mud just pushed to the side on the street. And I know 2.5 years ago, I said that would happen. It happened 6 months afterward.
na nilikuwa naona mafuriko ikikija kutoka katika upande wa kiwanja ndege,
But just to let you know that God passed through.
ya kwamba nataka ujue kwamba Mungu anapita.
He passed through here.
Mungu amepita hapa.
And if the people don't reject, then these things won't happen.
Basi watu wasipokataa haya mambo itatendeka.
But if people hear God,
Lakini watu wakisikia Mungu,
God will hold things back.
Mungu atashikilia hii mambo mabaya yasikuje.
But maybe your prayer, maybe you just standing in the gap.
Labda wewe unafaa kusimama katika pengo.
Maybe you
Labda
just standing in the gap can be the very ones that cause a great revival
wewe tu kusimama katika pengo inaweza leta uvuvio mkubwa
to come to this area.
kuja kwa eneo hili.
For God is about to do something in Kenya.
Maana Mungu ako karibu kutenda jambo hapa Kenya.
God is about to do something in Uganda.
Mungu ako karibu kufanya jambo hapa Uganda.
And I pray today that God stop Ebola in Uganda.
Naomba ya kwamba Mungu asimamishe Ebola kule Uganda.
And don't let it pass no further. But God stops it.
Mungu asimamishe Ebola.
That if only reason it's come, the devil sent it. The reason it come is to stop revival.
Na kwa sababu inakuja ili kusimamisha uvuvio.
All these we suffered trying to get over here this time. We suffered.
Kukuja hapa tumeng'ang'ana.
We supposed to be over here the last of March, and we couldn't because the airports was closed.
Kwa sababu tulifaa kufika hapa Aprili ya kwamba tukasuiliwa, maana uwanja ndege zilifungwa.
And every time we tried,
Na kila mara tulipojaribu hatungefika hapa.
we couldn't get here. And they kept pushing us back and pushing us back.
Wakawa wanarudisha na kurudisha kila wakati.
But God told me these things was happening because the devil don't want the gospel to come to Kenya.
Mambo yote yanafanyika kwa sababu shetani hataki injili ingie Kenya.
But God says it's a lie. The gospel is going to come.
Lakini Mungu anasema lazima injili itafika
And there's going to be souls by the uttermost won to God in Kenya.
na kutakuwa na nafsi, lakini kutakuwa na watu watamgeukia Mungu.
I saw where it was said today that 58 million people
Leo nilikuwa nagundua Kenya iko na watu milioni 58
strive in this country.
ambao wanaishi katika nchi hii.
Can you imagine 58 million people
Kenya watu milioni 58
coming to God?
wakija kwa Mungu.
Let alone let God begin to save from Kenya to Uganda.
Wacha Mungu aanze kuokoa kuanzia Kenya kwenda Uganda
And even on the other side,
na hata katika sehemu zingine.
Ghana is full has a lot of Islamic
Ghana iko na Waislamu wengi
over there.
pale,
But God told me, said the gospel is going to go to Ghana.
lakini Mungu aliniambia hata injili inaingia Ghana,
And the northern part of Ghana is a lot of Islamic.
ya kwamba sehemu ya juu ya Ghana iko na Waislamu wengi sana,
But the southern part
lakini sehemu ya chini ama kusini
is 71% Christian.
iko na Wakristo asilimia 70.
So God has a reason to send the gospel
Mungu ako na sababu ya kutuma injili
there.
hapo
And he's going to do it.
na atafanya.
I might not be living to see it all,
Sitakuwa nikiishi labda kuona haya yote, lakini nasema Bwana
but thus saith the Lord, Kenya and places in Africa, in the northern parts, they will receive the gospel.
ya kwamba Kenya na kaskazini pa Kenya, taifa ambazo ziko kaskazini pa Kenya, watu watapokea injili.
I feel the Holy Ghost
Na hisi uwepo wa Roho Mtakatifu
all up and down me.
ikishuka juu chini yangu, juu yangu.
God's going to send a sweep and a move across this nation,
Mungu atakuwa na mtembeo katika mataifa haya,
and people going to come to God by the thousand, by the thousand, by the thousand.
na watu watamkuja kwa Mungu maelfu na maelfu. Jesus.
Your voices, your small voices, is something you're going to hear here today. Going to hear today, you're going to say it to somebody tomorrow.
Unaweza kwa hiyo sauti yako ndoko unaweza anza kuelesha mtu,
And they going to say it to somebody the next day.
na pia unaweza ambia mtu pia siku ile ingine,
And that seed is going to grow.
na ile mbegu itakuwa
And it's going to bring men and women to God.
na italeta wanaume na wanawake kwa Mungu.
You watch what I'm telling you. There's coming a change
Sikiza tena utazama kile nakwambia, itakuja kuwa na utofauti kwa taifa hili.
to this nation. Man don't proclaim this. God already done proclaim it.
Lakini hata kama wanaume watatangaza tayari, Mungu ametangaza hiyo.
God is finna move.
Kutakuwa na mtembeo, na hizi size Mungu yuko hapa.
I feel him right now. God himself. The Lord came and got me one day. The angel came and got me out of my house. I was on my back praying.
Kuna wakati nilikuwa katika nyumba, malaika akanifikia
And in the instant, he lifted me up.
na akaniinua juu
And this might sound crazy. He took me through those heavens.
na akaniingiza katika mbingu,
I looked back and I saw the earth.
na nikatazama nyuma, nikaona ardhi,
I saw the moon.
nikaona mtembeo,
And I saw many and nothing. The fear he wiped away from me.
na uoga wote alitoa kwangu
And he laid me down.
na akanilaza chini.
It was higher than this, but it was like a pulpit like this. He laid me down
Ilikuwa chukua kama hii, kulikuwa juu zaidi ya hii, na akaniweka chini
in the presence of God.
mbele za Mungu.
And the Lord said unto me,
Na Mungu akaniambia,
I'm small now, but I was real, real small, man,
nilikuwa kwa mdogo,
because of fasting and seeking after God so much.
nilikuwa ni mwembamba, maana nilikuwa nimefunga na kuomba.
And he said unto me,
Na akaniambia,
he said, son,
sema mwanangu,
he said,
akaniambia
when you go and pray
enda kuomba
for these people in Africa,
kwa ajili ya hao watu Afrika,
in Pakistan, and all across this earth,
kule Pakistan na hata kwa nchi yote,
he said, don't doubt.
usikuwe na shaka, usikuwe na shaka,
Don't doubt. And I'll raise them all up.
na nitaweza kuwainua wote.
And he said also to me,
Na akaniambia,
he said, remember this.
na akasema, kumbuka haya,
You have power over the devil at all times.
uko na nguvu dhidi ya shetani wakati wote.
I said, Lord, what about when I didn't get a chance to pray that day? He said, I said all times.
Akasema wakati wote nimekupa nguvu
I give unto you power over the devil.
dhidi ya shetani.
This is real. This is literal.
Hii ni kweli na ni hakika.
I'm going to take a sip of this water.
And as I take this sip of this water, you commit in your heart, Lord, I'm going to live for you.
Napaka kunywa maji, nataka uweza kusema moyoni mwangu ya kwamba Mungu nitakuishia.
You say in your heart, Lord, I believe what that man is saying about you.
Mimi useme kwamba mimi naamini kila mtumishi wako anasema kukuhusu.
And I commit my heart unto you.
Na ninaweka moyo wangu kwako Bwana.
Because I want myself, I want to see you move.
Maana nataka nione Bwana ukitembea.
I want to see you help people.
Nataka kuona ukisaidia watu.
I want to see God get a hold to Africa.
Nataka kuona hii Mungu akikomboa Afrika.
This man, Jesus,
Huyu mwanaume Yesu
he died for the whole world.
alikufa kwa ulimwengu wote.
He's no color. He's just not a color to Africa. He's just not a color to Africa,
Yeye sio tena kama rangi ya Afrika,
but he's a color to the whole world.
lakini yeye ni rangi ya watu wote ulimwenguni.
He died for every man.
Alikufa kwa ajili ya kila mtu.
He gives every man on the face of the earth a chance to come to him.
Anapeana kila mtu katika ulimwengu kuja kwake.
And today,
Na leo hii
he wants to help us, help you, help me.
anataka kusaidia wewe, anataka kunisaidia mimi.
Come in just a little bit more closer over here.
Wenye wako hapa songa karibu tunapoomba.
Come in just a little bit more closer.
Songa karibu kidogo.
I want you to feel this anointing
Nataka muhisi upako huu
as Jesus comes
wakati Yesu anapokuja.
and present himself with us.
Wakati anatutembelea. Jesus. Thank you, Lord.
Lift up your hands.
Inua tu mkono wako juu.
Repeat this after me
Rudia haya nyuma yangu.
and mean it from your heart.
Namaanisha kutoka moyoni.
Say, Lord, forgive me.
Sema Bwana nisamehe.
Say it loud, Lord, forgive me.
Kwa sauti sema Bwana nisamehe.
When you said, say it into a way that you want him to forgive you.
Sema kwa njia ambayo ungependa akusamehe.
Right here. Right here, come closer.
Njoo karibu.
Get as close as you want to get. And the rest of you, come.
Njoo karibu. Njoo karibu kabisa.
Come closer.
Thank you, Jesus.
Again, Lord, forgive me
Sema Bwana nisamehe
for all of my sins.
dhambi zangu zote.
Come on, preacher, said loud enough for the people to hear you. For all of my sins.
All of my sins.
For all of my iniquities.
Dhambi zangu zote.
Lord, against you
Dhidi yako Bwana
have I sinned
nimetenda dhambi.
and done evil in my life.
Nimefanya maovu maishani mwangu.
But Lord, I ask you to help me.
Lakini naomba unisaidie.
Come on, say it loud. Say, Lord, I want you to help me.
Sema Bwana nataka unisaidie.
Blot out my transgressions.
Futa dhambi zangu zote.
Blot out
Futa
all my wrongdoing.
ili maovu yangu yote.
Tell him, say, Lord, I give my heart to you
Bwana nakupa moyo wangu kwako
today.
siku ya leo.
Lord, I believe in my heart
Bwana naamini moyoni mwangu
that you've forgiven me
ya kwamba umenisamehe
today, right now, for my sins.
siku ya leo, sasa kwa dhambi zangu.
Lord, I come to you.
Bwana kuja kwako.
Come to me, Lord,
Njoo kwangu Bwana
and help me.
na unisaidie.
I want to live clean
Nataka niishi nikiwa safi leo hii.
today. I want to live clean.
Nataka niishi nikiwa safi.
Lord, I touch him
Jesus.
and I ask you to make him whole.
Oh yes.
In Jesus' name.
Jesus.
From the crown of his head,
Jesus.
by the power.
Oh yes. Thank you, Holy Spirit. Oh yes, Jesus.
Say, Lord, I believe
Sema Bwana naamini
that God raised Jesus.
kwamba Bwana uliinua Yesu.
Say it loud, that God raised Jesus
Kwamba Mungu ulimfufua Yesu
from the dead
kutoka kwa wafu kwa sababu yangu.
for me. And through doing that,
Kwa Kwa kufanya hivyo,
I am free
niko huru
of all my sins.
ya dhambi zangu zote.
Today I take on a new life.
Leo
And that life is to live for Christ.
na hiyo maisha naishi kwa Kristo.
From this day forth,
Kuanzia kwa siku hii kuendelea,
I lay aside all of my wrong.
naweka kando dhambi zangu zote
And I am free right now.
na niko huru sasa.
Somebody say, I'm free.
Mtu asema niko huru.
I am free.
Niko huru.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Do you believe in your heart you're free?
Unaamini ya kwamba uko huru?
Do you believe in your heart, preachers and people, Christian folks, you're free today?
Ya kwamba unaamini ya kwamba uko huru leo?
Well, it's him, Jesus, that's touched you. I can feel some of your hearts right now. Feel some of you melting and you're all so true. But you know what? You've tried to live right, but you've had problems.
Unang'ang'ana kuishi vyema lakini unapata kuna shida.
But from this day forth, God is going to help you.
Lakini kuanzia leo Yesu Mungu anakusaidia.
Where you couldn't do right,
Mahali ambapo ulikuwa umeshindwa,
Paul said, oh, wretched man that I am, who shall deliver me
kwamba Bwana nikomboe
from the body of this death?
katika kilindini cha shimo hii.
I'll say it for Paul. Jesus Christ has just delivered you
Yesu Kristo amekukomboa
from the body of this death that always tormented you.
katika shimo la maafa pale ulikuwa umetubwa.
It won't keep you running back to that same old sin no more.
Hautarudia hiyo dhambi tena,
For God did something for you this day.
maana Mungu amefanya jambo kwako leo hii.
You're free.
Wewe uko huru.
Lift up your hands and pray.
Pigia Yesu makofi sasa.
I say, you're free.
Nasema uko huru.
You're free.
Uko huru.
Praise him, God, folks.
Pigia Yesu makofi na sifu Bwana.
Praise him over there in the houses. Praise him.
Sifu kabisa yeye.
You are free. I feel deliverance.
Uko huru. Wewe umekombolewa.
I feel deliverance.
Na Yesu ukombozi.
Now you here that confessed Jesus Christ today from your hearts.
Wale ambao mmekiri Yesu moyoni mwao.
And this is your first time giving your hearts to God.
Na hii ndio mara yako ya kwanza kupeana moyo kwa Kristo.
The pastor has a pad. He's going to write your name down.
Mchungaji ako na sehemu ataandika jina lako chini.
And we're going to give you a brand new Bible.
Na tutakupatia Biblia mpya.
Where's the pastor?
Pastor ako wapi?
He's going to put your name there.
Ataandika jina lako.
I meant to bring him today, but I feel God in here.
Nahisi Mungu ako hapa.
I feel God.
Nahisi uwepo wa Mungu.
Some of your lives will never be the same
Maisha yenu haitabakia sawia
from this day forth.
kuanzia leo kwenda mbele.
If a man been hugging on you all the time and it ain't yours, that's going to rub off of you. You're going to say, no, you got to go. I've turned my life over to Jesus Christ. You got to go.
Unaambia mtu ya kwamba mimi nimepeana maisha kwa Kristo, wewe unafaa utoke kwa maisha yangu.
Don't never think that a man is your only way to find finances.
Usione kwamba kutafuta mwanaume ndiye njia pekee ya kupata maisha.
Jesus can always give you finances without that man.
Yesu anaweza kupatia fedha pasipo huyo mwanaume.
He can give you someone that'll love you enough to want to marry you.
Na Mungu anaweza kupatia mtu ambaye atakupenda na hata kuoa.
Is that right?
Sio ni kweli?
You know why I said that? Because I felt that.
Nasema hivyo kwa sababu nahisi hivyo.
That's most women's problem. They depend on men.
Kwa sababu kuna wanawake ambao wanategemea wanaume.
But turn your eyes to the hill. Turn this Jesus.
Geukia Yesu.
He's going to be the one that's going to rock your world.
Atakuwa ni yeye wa kuegemea.
Like never ever before.
Na atakusaidia zaidi ya haujaiona.
So come, you that has given your lives. They're gonna take the camera off of you where you won't be embarrassed about anything. But you that's just giving your life, don't you hold back. Go up to the pastor and tell him your name, because he wants to give you a Bible. Let me pray for you one more time. Let me pray for you one more time.
Kuja, kuja tukuombee jamaa. Anasema ya kwamba usiende kabla haujapeana jina lako hapa, maana unapewa Biblia.
Is he the one that came right here?
Wale ambao umeokoka, umepokea Yesu.
He was the one that came.
Wakati alikuwa anaongoza sala la toba, umekupokea Yesu, peana jina kwa mchungaji pale.
What you want the Lord to do for you?
Ungependa Mungu akufanyia nini?
He's forgiven you.
Mungu amekusamehe.
Right now, Lord.
Mungu amekusamehe.
Right now, Jesus.
Saa hizi Mungu amekusamehe.
Lord, let the Holy Ghost
Oh Jesus.
wash him and cleanse him
Bwana muoshe na umtakase
from all unrighteousness
kwa uovu wake wote kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus. It is
And that's what I'm talking about.
Yes.
That's what I call giving your all.
Jesus.
That's what I call giving your heart with a sorrowful heart to God.
Sababu nasema peana moyo wako wote kwa Yesu.
The man that has a sorrowful heart like this, God will always hear him. You see what I'm saying? And then somewhere he's been touched
Ameguswa mahali.
God has touched him before.
Mungu amemgusa.
You see these tears running from my heart?
Wakati machozi inatoka,
Running from my eyes. Because I'm touched.
Yona machozi inatoka ni kwa maana nimeguswa.
Because I can feel what he's feeling.
Maana nahisi kile ambacho anahisi.
God's going to help you, brother.
Ndugu yangu, Mungu atakusaidia.
God's going to help you
Mungu atakusaidia
in a mighty way.